Except the Lord build a house,
Isipokuwa Bwana akijenga nyumba, basi wajengao wanafanya kazi bure.
they labor in vain that build it. Except we're walking with the Lord,
Mpaka pale tutakapokuwa tunatembea na Bwana siku kwa siku,
day by day, we are not building his church.
basi vinginevyo hatutakuwa tunalijenga kanisa lake.
If we don't have a living relationship with him every day,
Kama hatuna maisha ya kila siku pamoja na yeye, basi hatuwezi kuwa watumishi wake katika kulijenga kanisa la Mungu.
we cannot be his servants to build up the church of God. It is not our position
Hiyo sio yale madaraka yetu tu ambayo yanatusaidia ili kulijenga kanisa lake.
that helps us to build up his church. You can have any name.
Unaweza kuwa na jina lolote lile, mchungaji au askofu.
Mchungaji, askofu, haifai. It doesn't mean anything in building the church of the living God.
Hiyo hii haimaanishi chochote kile katika kujenga kanisa la Mungu wetu aliye hai.
Amen.
Hapo hapo.
Yes.
There's only one way in.
Kuna njia moja tu ya kuingia ndani.
There's only one way in.
Kuna njia moja tu ya kuingia ndani.
And he said, I am the door.
Na yeye alisema hapo, yeye ndio mlango, yeye ni mlango.
I am the door. There's no other way.
Hakuna njia nyingine.
All others are robbers and thieves.
Njia nyingine zote ni wanyang'anyi na wezi.
You remember, unakumbuka Yohana sura ya 10.
Mnakumbuka hiyo?
I am the good shepherd.
Yeye, mimi ndio mchungaji mwema.
Who is the good shepherd?
Mchungaji mwema ni yupi?
Yes.
Do you want to be a good shepherd?
Je, unapenda kuwa mchungaji mwema?
Do I want to be a good shepherd?
Je, mimi napenda niwe mchungaji mwema?
The good shepherd gives his life for the church.
Mchungaji mwema ni yale maisha yako kwa ajili ya kanisa,
Amen. In prayer.
katika kuomba.
Gives his life for the church in prayer.
Anatoa maisha yake kwa ajili ya kanisa
Kwa ajili ya Mungu.
na katika kuomba.
Katika maombi. That's what Peter said.
Hivyo ndivyo Petro alivyosema.
It's not right, sio sawa,
Sio sawa
that we should serve tables.
kwamba tuweze kuzihudumia mezani kuweka chakula.
That's Acts of the Apostles, chapter 6.
Iko katika Matendo ya Mitume sura ya 6.
He said, we will give ourselves, we will give ourselves, we will give ourselves to prayer, to prayer, to prayer, and the ministry of the word.
Inasema sisi tujitoe wenyewe. Basi tujitoe wenyewe, tujitoe wenyewe katika kumuomba Mungu, katika kuomba Mungu, katika kuomba Mungu na katika huduma ya neno, kwamba kanisa
The church is built on these ministries.
imejengwa katika huduma hizo.
It is not built on ujuzi.
Haijajengwa juu ya ujuzi wa mtu.
It doesn't help anyone
Haimsaidii mtu yeyote yule
to go to a Bible school.
kwenda chuo cha Biblia.
Why do I say that?
Kwa nini nasema hivyo?
Because Bible school cannot make you and me a man of God.
Kwa sababu vyuo vya Biblia haviwezi kukufanya wewe uwe mtu wa Mungu.
Kabisa kabisa.
Si ujuzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Karibu ndugu.
Karibu. Amina.
The church is built according to the words of Peter in this context
Kanisa limejengwa kulingana na neno la Petro katika muktadha huu.
on prayer, on the prayers of the saints.
Limejengwa katika maombi, katika maombi ya watakatifu.
And the men of the church
Na watu kati wanaume wa kanisa
should be visible,
wanapaswa kuonekana,
leading the church in prayer and in intercession.
wanaonekana wakiliongoza kanisa katika maombi na katika
Intercession.
maombezi.
Katika vipindi vya maombi.
And according to Peter,
Na kulingana na Peter, huduma nyingine ni huduma ya neno.
the other ministry is the ministry of the word. You'll find this in Acts 6. This is what he says.
Unakwenda kukuta hiyo katika Matendo ya Mitume sura ya 6, utaona kinavyosema.
It's not right
Inasema sio haki
for us to be busy, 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 busy.
kwetu sisi kufukua bize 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 sana.
Kuwa
Bize wanajua tu
watu wote wanajua.
kujishughulisha shughulisha.
Shughuli nyingi, shughuli nyingi. That is not our calling, he says.
Sasa huo sio wito wetu, ninasema sio wito wetu
It's not our calling to kuwa busy, busy, shughuli nyingi, shughuli nyingi, kiasi cha sina nafasi kuomba.
Kuwa pamoja na Bwana katika maombi.
Amen baba, kweli.
We are living in dangerous days.
Tunaishi katika nyakati za hatari.
People write to me.
Watu fulani wananiandikia mimi,
They say that people are getting better teaching on how to give fungu la kumi
wanasema watu siku hizi wanapata mafundisho mengi na mazuri, hasa hasa yanayohusu kutoa fungu la kumi kuliko
kuliko to how to get saved and how to get to heaven.
mafundisho yale yanayomfundisha mtu namna ya kuokoka au namna ya kwenda mbinguni.
Ndio.
That's what someone wrote to me.
Hivyo ndivyo mtu fulani aliniandikia.
And that's why Paul said, all seek their own.
Na ndio maana Paulo anasema wote wanatafuta mambo yao wenyewe.
He's talking about ministers.
Anaongea kuhusiana na watumishi.
Money, money, pesa, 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 pesa. We are living in dangerous days.
Tunaishi katika nyakati za hatari.
Not only the leaders and pastors
Sio tu wa viongozi na wachungaji wameanguka kwenye ukweli, wanawachukua watu wengi sana wanaenda kuanguka nao.
have fallen away from the truth, they are taking many with them. And we haven't got time to play.
Na hatuna muda mzuri, hatuna muda wa kuomba,
We now to play kucheza.
hatuna muda wa kucheza.
Oh, lazima unipinga.
Bonyeza.
Ha, unasemaje? Hatuna nafasi kuomba. Lazima unihasisi.
Ni sawa.
Kweli.
Ninaogopa sasa kama niseme hamna mwokozi.
Yeah, no.
There's no savior. Utatafsiri sasa.
Kama anaogopa kwamba anaweza akasema hakuna mwokozi.
Tutamwambia yupo.
Okay, mimi ni mgeni, labda mzungu, lakini naweza kukosa.
Okay. Sawa, sawa.
Okay, to make a mistake.
Naweza kufanya makosa. Ni sawa, it's good.
Niongee nawe.
Sawa, sawa.
Hatuna nafasi kucheza na mambo haya,
Kweli kabisa kabisa.
hasa siku hizi. I am the good shepherd, I give my life.
Mimi ni mchungaji mwema, natoa maisha yangu.
And this doesn't just happen one time
Na hii imewahi kutokea mara moja
in our lives, to give our lives.
katika maisha yetu. Ya siku ile ya kutoa maisha yetu.
Things happen day by day, week by week.
Mambo yanatokea siku kwa siku, wiki kwa wiki,
Si ndio jamani? That require us
kwamba yanayotuhitaji sisi ili kuweza kuangusha maisha yetu chini.
to lay down our lives. I am still learning.
Mimi bado naendelea kujifunza.
I still have to lay down my life.
Napaswa tu kujiangusha maisha yetu chini na kumtafuta Mungu, ili kwamba isionekane ni mimi, lakini ni Kristo aliye ndani yangu mimi.
So it is not me, but Christ who lives in me.
Amen.
You know what it says about Jesus Christ?
Mnajua inachosema juu ya Yesu Kristo.
He learned obedience through the things that he suffered.
Alijifunza unyenyekevu kupitia mambo aliyokuwa anateseka.
He learned obedience.
Alijifunza unyenyekevu.
Kutii, utii, si unyenyekevu.
Okay, sorry.
Ni katika, in the book of Hebrews.
Alijifunza kutii katika mambo aliyokuwa anateseka.
This is in the book of Hebrews.
Hiyo iko katika kitabu cha Waebrania.
It's an interesting verse.
Ni mstari ambao unafurahisha.
Mstari la maana. Mstari wa maana. Jesus learned obedience.
Yesu alijifunza kutii.
Si ndio? Ni mstari wa maana. Yeye alijifunza kutii. Je, ina maana ya namna gani? Alikuwa mwasi? Hapana, asante. But it said this. He learned obedience through the things that he suffered.
Lakini inasema hivi, alijifunza kuwa mtii kupitia mambo aliyokuwa anateseka.
You find this in Hebrews chapter 5.
Unakwenda kuona huo mstari uko katika Waebrania sura ya 5.
Shall we read it?
Tunaweza kusoma je? 5:7.
Yeah.
Okay, mstari wa 7. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Kumbe akisikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Inasema vivyo hivyo katika Biblia yako.
Ndio.
He learnt obedience.
Alijifunza kutii
The eternal Son of God.
mwana wa Mungu wa milele.
This verse should already be familiar to you.
Mstari huu tayari wewe utakuwa unaufahamu.
The eternal Son of God
Mwana wa Mungu wa umilele anakuja kuwa mwanadamu katika ulimwengu huu kwa mara yake ya kwanza katika historia,
becomes a man on earth for the first time in history. And he passes through new things.
na anapita katika mambo mapya.
Sio ndio? The Son of God had never been to Calvary before.
Mwana wa Mungu hajawahi kuwepo pale Kalvari kabla.
Sio ndio? So all these things were new.
Kwa hiyo mambo haya yote yalikuwa mapya
And he was to obey in them,
na alipaswa kuyatii hayo basi
even to the death of the cross.
hadi kumfikia kifo pale msalabani.
And the thought,
Na
fikra
mawazo yake sasa,
to take your sin and my sin on him, on Calvary,
mawazo yake ilikuwa ni kuchukua dhambi zako na dhambi zangu pale ndani yake pale Kalvari.
made him fall before God in the Garden of Gethsemane.
Na
Alianguka bustani mbele ya Mungu, si ndio? Aliomba until the sweat came as blood.
mpaka akaomba mpaka jasho likatoka kama la damu.
He prayed, if it be possible.
Aliomba kama ikiwezekana.
Just think of this.
Basi jaribu kufikiri hilo.
He actually prayed.
Kwa ujumla aliomba kwa halisi.
Kwa halisi aliomba, sio kwa jumla. Halisi kabisa aliomba maneno haya. Inawezekana nisiende msalaba. Sio ndio?
Amen.
Yalikuwa maombi yake. Yale yale. Naomba nisiende msalaba kuchukua kubeba dhambi zetu. Why did he pray this?
Kwa nini aliomba hivyo?
Because he was the Son of God.
Kwa sababu yeye alikuwa ni mwana wa Mungu.
It was natural for him to pray this.
Ilikuwa ni jambo la kawaida kwake yeye kuomba namna hiyo.
We see that God gave the greatest price possible.
Tunaona kwamba Mungu alimletea Yesu mambo ya makuu yanayopaswa.
Price, price, bei.
Alimletea Mungu bei ya thamani kubwa sana.
Sio ndio? That which is against his nature.
Mambo ambayo yako kinyume na tabia yake.
Ndio, he had to go that way.
Yeye alipaswa ndio kwenda katika njia hiyo.
He learned obedience through the things that he suffered.
Akajifunza kuwa mtii kupitia mambo ambayo alikuwa anateseka nayo.
Do you think he suffered in the Garden of Gethsemane?
Je, unafikiri alikuwa anateseka katika bustani ya Gethsemane?
Have you prayed
Je, umewahi kuomba
until the sweat comes like blood?
mpaka jasho litoke liko kama damu?
Have you prayed like that?
Umeomba namna hiyo
Against sin.
kinyume na dhambi?
You remember Peter said this.
Unakumbuka Petro alisema hivi.
You have not prayed
Amesema hujaomba mpaka kupitia damu, kupitia damu ukipambana na dhambi.
unto blood against sin. Sio ndio jamani? And Jesus prayed
Na Yesu Kristo
until the blood came,
aliomba mpaka damu ikamtoka.
if it was possible.
Akasema kama ikiwezekana.
But he wasn't going to disobey God.
Lakini pale alikuwa haendi kumpinga, alikuwa hakwendi kumpinga Mungu.
He wasn't going to disobey God. In the end, after 3 hours, he said, not my will,
Mwisho sasa baada ya masaa matatu anasema sio kusudi, sio kama mimi nipendavyo,
but thy will be done.
lakini mapenzi yako yatimizwe.
Amen.
Paul said, I die daily.
Paulo anasema Paulo alisema mimi nakufa kila siku.
Bwana asifiwe.
Amen.
And things come, things happen that challenge us.
Mambo yanakuja, mambo yanatokea yanayoleta changamoto kwetu.
Sio ndio? Bwana asifiwe.
Amen.
He says, I am the good shepherd.
Alisema mimi ndio kondoo mwema.
I lay down my life.
Mimi ndio mchungaji mwema, ninaangusha maisha yangu mwenyewe.
And we have to live close to the Father, close to the Son.
Na tunapaswa kuishi karibu na Baba, karibu na Mwana,
Amen.
So the Word of God can be interpreted by the Spirit.
ili kwamba neno la Mungu liweze kutafsiriwa kwa Roho.
What this means in your life and my life.
Hii inamaanisha nini katika maisha yako na maisha yangu?
I am learning in Tanzania, even this time,
Mimi najifunza hapa Tanzania hata muda huu
how to change, how I should change.
namna ambavyo mimi napaswa kubadilika, na hakuna mtu anayejua kinini kinachotokea.
And nobody knows what's happening. I'm not talking about some sort of secret sin.
Mimi siongei hapa juu ya aina fulani ya dhambi za siri, lakini najifunza zaidi kuhusu yeye na jinsi alivyo maisha yake, na ndivyo na mimi ninavyopaswa kuwa.
But I'm learning more about him and what he's like and how I should be.
Amen.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
And this never stops.
Na hii haiwezi kuiacha,
Haitoweki,
haishi.
haishi. We cannot carry on in the same way.
Hatuwezi kuendelea kupita njia ile ile.
We cannot carry on as the same people, as the same person.
Hatuwezi kuendelea kama vile watu wale wale wa jana.
Kweli kabisa.
Even the churches that I know of in England
Hata kuna makanisa ambayo nayajua kule Uingereza
that I fellowship with.
ambayo pia mimi nashirikiana nao.
And the Lord moved wonderfully in the 1960s and 70s.
Na Mungu katika nyakati za miaka 19 na 70 Mungu alitembea vizuri sana, alitembelea yale makanisa vizuri sana.
And where is the fruit?
Na sasa matokeo yako wapi?
After 10, 20, 30, 40 years?
Baada ya miaka 10, 20, 30,
People I know get married, have children, get involved in work.
watu ambao unawajua wanaoa, wanapata watoto, wanaingizwa katika makazi na wanakuja kanisani, wani waumini, Mungu anabariki,
Oh, they come to church. We are believers. God blesses. But you can see no change.
lakini unaweza kuwaona hakuna mabadiliko, hawaonyeshi mabadiliko.
No change.
Ndio watu wale wale kama walivyokuwa miaka 20 iliyopita, na leo ukiwaona ni vile vile.
Unaelewa? The same as 20 years ago. And sometimes even going backwards.
Na wakati mwingine hata wanarudi nyuma.
No, they don't backslide.
Sasa hawaanguki dhambini.
30 years ago, when God moved, people trusted the Lord, gave themselves to the Lord.
Miaka 30 iliyopita Mungu alipotembea, watu walimtegemea Mungu na wakajitoa wenyewe kwa Mungu.
And now I know people,
Lakini sasa nawajua watu
oh, they worry.
na wanapata hofu, mashaka.
Oh, about the things of this earth.
Wanapata mashaka juu ya mambo ya dunia hii.
Unaelewa?
Tunaelewa.
The Good Shepherd
Mchungaji mwema yeye anatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo.
gives his life for the sheep.
Amen. Amen.
And there's no way in but through Christ.
Wala tena hakuna njia yoyote ya kuingia ndani isipokuwa ni njia kupitia Yesu Kristo.
And he is the way.
Na yeye ndiyo njia.
Ina maana tabia yake ni mlango. Tabia yake ya Yesu ni njia. Si ujuzi kuhusu Mwokozi ni njia. Njia ni Yesu.
Amen.
Njia yetu ni tabia ya Yesu.
Amen.
This is very important.
Hiyo ni ya muhimu sana.
Amen. Amen.
I spoke somewhere else, I forget where,
Niliongea mahali fulani lakini nimesahau ilikuwa ni sehemu gani.
and I think I have mentioned it here.
Lakini pia nakumbuka nimejaribu kuieleza hapa.
A church in America,
Kanisa fulani huko Marekani,
and the pastor had a family, and one Sunday morning
yule mchungaji kule alikuwa na familia, na siku moja ya Jumapili alikuwa anahubiri na familia yake ilikuwa haiko pale.
he was preaching, and his family were not there. But then the family started to come in,
Lakini baadaye kidogo anapoendelea kuhubiri, familia yake ikawa ndio inaingia kanisani.
carrying the furniture of their house
Akawa amebeba makochi ya nyumba yao.
into the back of the church.
Akawa yule mama anayaingiza yale makochi, anayaweka nyuma kabisa ya lile kanisa.
Chairs, table.
Analeta viti, meza, anavikusanya nyumbani, anavileta mle kanisani.
And mchungaji alishtuka.
Huyu mchungaji alikuwa anahubiri huko mbele, anamwona mke wake analeta vile, akamshtuka.
Oh. He said to his family, "What are you doing?"
Na akaiambia familia yake, mnafanya nini sasa?
They said, in front of the whole church,
Wale wa mama akasema mbele ya makanisa lote limejaa.
"We are moving to the church
Anasema sasa tunahamia humu kanisani sisi,
because we like the man who preaches in the church
kwa sababu sisi tunampenda zaidi yule baba anayehubiri humu kanisani kuliko yule baba tunayekuwa naye nyumbani.
than the man we have at home." Ni yule yule, ni yule yule. Wewe kanisani, mzuri. Nyumbani hufai. Wewe hufai.
Oh.
Safi kabisa.
Oh.
Halo.
Hello. Hey.
If my wife cannot support my ministry, kwa ujumla,
Kama mke wangu haniungi mkono katika huduma yangu kwa ujumla,
I have no ministry.
basi mimi sina huduma.
Kweli kabisa.
Kweli.
If I am not Christ to my wife and Christ to my children,
Kama mimi sio simfanyi Kristo aonekane kwa mke wangu au kwa watoto wangu, basi mimi sina huduma yoyote.
I have no ministry.
Kweli kabisa. Safi sana.
We are not village chiefs.
Sisi sio machifu wa vijijini.
Ninayo mamlaka. Fanya hivi. Fanya hivi. And we think it's all right.
Na tunapofanya hivyo na sisi tunafikiri hivyo ndo sawa.
Kwa sababu watu wananyamaza kimya. Ndio. This does not mean everything is all right.
Hii haimaanishi chochote kwamba uko salama.
Amina, amina.
Si ndio?
Eh.
I went to Kitabaga.
Niliwahi kwenda huko Kidabaga na huko mchungaji akawa anaita Shemasi.
Mchungaji. Shemaji! Shemaji! Shemasi! Shemasi! Uko wapi? Leta maji! Leta! Leta hivyo, leta hivyo. Leta.
Mchungaji.
The good shepherd
Lakini kondoo mwema yeye anakwenda kuangusha maisha yake kwa kondoo zake.
lays down his life for his sheep.
Amen. Amen.
Amina, amina.
Bwana asifiwe.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Something has to get hold of us
Jambo fulani ndilo linapaswa kutushika sisi
in these days.
katika nyakati hizi.
There's a strong word in Revelation, the last chapter.
Kuna neno zito sana katika Ufunuo, katika sura ya mwisho.
It says, let him who is unjust
Anasema mwache mwenye asiye na haki
be unjust still.
au aendelee kutokuwa na haki.
Amen.
Si ndio?
Kweli kabisa.
Ufunuo
Ufunuo Yohana
mwisho
22:11.
ile sura ya 22 mstari wa 11.
21.
Mstari wa 21, mstari wa 22.
22.
Mstari wa sura ya 22 mstari wa 11.
22.
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Amen.
That It is a strong word.
Amen.
Hilo ni neno zito sana.
We are coming maybe into days
Tunafikia siku nyakati fulani yawezekana ambapo watu watafika mahali hawatakuwa wanasikia,
where people will no longer hear. And we have to be different.
na
Tunahitaji kuwa tofauti na wengine. Tunahitaji kuishi tofauti na wengine.
Amen.
Tunahitaji kujionyesha tuwe tofauti.
Yes. Amina. Amina.
Sio kwa juhudi ya mwili. The Lord has to work in our hearts.
Mungu anapaswa kufanya kazi ndani yetu
In the secret place of our lives,
pale tunapokuwa katika maisha yetu ya siri.
we must give ourselves to God.
Lazima tujitoe wenyewe kwa Mungu.
In these days, we must come before God.
Katika nyakati hizi ni lazima tufike mbele za Mungu.
For me, this is priority.
Kwangu mimi hicho ni kipaumbele,
To be before God, to pray, to pray, to pray, to pray in tongues, that God comes, that God speaks to hearts,
kuwepo mbele za Mungu na kuomba na kuomba na kuomba katika lugha, kwamba ili Mungu aweze kuja, ili Mungu azungumze na roho za watu.
that we are living in dangerous days.
Tunaishi katika nyakati za tabu,
And you know what it says.
na mnasema, mnajua wenyewe inavyosema.
Why can't I find it? Why can't I find it? What does it say? Preach the word in season, out of season, for the time will come when they won't hear.
Timotheo.
Where does it say that?
Timotheo is on Timothy.
Preach this, huh? Yes, I know, Timothy. Can you translate? Preach the word in season, out of season.
Lihubiri neno nyakati zinazokubaliwa na zisizokubalika.
Where's that?
Mstari huu uko sehemu gani?
I've lost it completely. Huh?
Timotheo wa pili.
Aha! Yeah, I have it.
Tayari nimepata.
Yeah. 2 Timothy chapter 4.
Timotheo wa pili ile sura ya 4.
These are the days we are living in.
Hizi ndizo nyakati tunazoishi.
Na kuagiza mbele za Mungu,
Mm.
kumbe, na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima. We are living in these days,
Tunaishi katika nyakati za namna hii.
maybe more than ever before.
Yawezekana ni zaidi kuliko hata ilivyotokea dunia nzima, katika makanisa mengi, makanisa yale yanayofahamika sana,
All around the world, in many churches, popular churches, they are leaving the Word of God.
wanaliacha neno la Mungu.
And these are Bible-believing churches.
Na haya ndiyo makanisa yanayoamini Biblia.
But a lot of the preaching is to please people.
Lakini mahubiri yao mengi ni mahubiri yanayowafurahisha watu, wapendeza watu.
Maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Kweli. Sawa kabisa.
Life tests us
Maisha yanatujaribu sisi
what we really want.
Namna gani tunavyotakiwa tunachotaka.
I was speaking at the medical university in Dar es Salaam last week,
Nilikuwa Dar es Salaam wiki iliyopita, nilikuwa naongea na wanafunzi wa chuo kikuu madaktari, na nikawa na somo kipindi kimoja,
and I had one session, and I preached against the teaching of mafanikio.
na nilikuwa nafundisha mafundisho yako kinyume na mafanikio.
Many people are being swallowed by this teaching.
Watu wengi wanamezwa na mafundisho ya mafanikio.
They say, just change your attitude
Wanasema badilisha tu nia yako
and you will be successful.
na mara moja utakufanikiwa.
They say, you are poor because you have a bad attitude.
Wanasema wewe ni maskini kwa sababu mtazamo wako ni mbaya.
I wrote to the person.
Nikamwandikia ndugu yule, nikamwambia hebu twende tuongozane na mimi kwenda vijijini,
I said, you come with me. You come with me to the villages and you preach your gospel.
halafu hubiri hiyo injili yako unayohubiri, wala hutagusa mioyo ya watu, hutagusa maisha ya watu, hutabadilisha chochote.
And you will not touch hearts. You will not touch lives. You will not change anything. Unaelewa? They speak like they have never read the Bible.
Wanahubiri kama vile mtu ambaye hajawahi kusoma Biblia.
Unaelewa? What did the early church do with the money?
Sasa kanisa la kwanza lilikuwa linafanyaje? Lilikuwa linafanya nini na pesa?
Most of the time, it supported the poor Christians.
Mara wakati mwingi ilikuwa ni kwa ajili ya washirika wa Kristo masikini.
Sio ndio? You read it in the Bible.
Unasoma soma pale katika Biblia.
Another pastor told me, why are people in the villages poor?
Mchungaji mwingine aliwahi kuniambia, akasema kwa nini watu wengi vijijini maskini?
They have the gospel.
Akasema mbona wanayo injili?
This man, he's a pastor.
Huyu mtu huyu yeye ni mchungaji,
He has a PhD.
anazo digrii mbili.
Ya juu sana. Huwezi kuwa a diploma juu ni zaidi na degree.
Sawa.
They have the gospel.
Akawa amesema kwamba mbona wana injili kule, kwa nini wanakuwa maskini watu hao?
Why are they poor? Anaongea kama hajui Biblia. Pesa, pesa, pesa. In meetings, the pastor, the leader says,
Wenye mikutano, yule kiongozi aliniambia katika mikutano, huyu alikuwa anahubiri sasa, akasema pokea nyumba.
no, he was preaching. Pokea nyumba yako. Pokea bilioni. Tunacheka, lakini thousands and thousands and thousands of Christians in Tanzania.
Maelfu na maelfu na maelfu ya Wakristo hapa Tanzania
Like a hook, a fish.
wanakuwa kama wameshikwa kwa ndoana, kama samaki imeshikwa, na kisha wanavutwa na mafundisho ya namna hiyo.
And they are pulled by this teaching. And this is what we read here.
Na hivyo ndivyo tunavyosoma hapa.
They have itching ears.
Wanayo masikio yenye utafiti
Na nimechoshwa na njia ya Mungu, nimechoshwa. Msingi wa moyo ya gari, nyumba, pesa, faida, biashara. Wengi. And they don't want to listen.
na wala hawataki kusikia.
There's a Christian student organization,
Na kuna shirika fulani la Wakristo, wanafunzi wa chuo, wa vyuo,
Wanachuo, and they organized
na
with a professor,
walikubaliana kufanya mkutano pamoja na profesa, na mimi nilipaswa kwenda kuhubiri pale.
and I was to speak. But the leader of this Christian organization
Lakini yule kiongozi wa kikundi hiki cha Wakristo
read my articles
aliwahi kusoma makala zangu zinazohusiana na mambo ya pesa na wokovu.
on money and wokovu. And after 2 days, he came to the professor
Na baada ya siku mbili akaja akamfuata yule profesa akamwambia, akasema tumesoma habari za mtu huyu zinazosema habari ya pesa, kwa hiyo mkutano ule tunauvunja.
and said, we have read his articles on money. We are canceling the meeting. Maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia faida, biashara, pesa.
Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na
Kuzigeukia hadithi
kuzigeukia hadithi za uongo.
uongo.
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. Anaendelea kusema, kwa maana mimi sasa namiminiwa.
Namiminwa.
Namiminwa. Oh, what is that? Ah, is that to be poured out? Ah, napenda. Ah, I'm ready to be poured out.
Mimi niko tayari kumiminwa.
And that's the nature of Jesus Christ.
Na hiyo ndio tabia ya Yesu Kristo.
To pour out, to pour out, to give to the people of God in ministry, laying down our lives, to give like water, bila kusita.
Kujimimina mwenyewe, kujimimina mwenyewe na kuwapa watu wa Mungu katika huduma, akiangusha maisha yake mwenyewe, kuwapa kama maji.
These things speak to me.
Mambo haya yanazungumza kwangu.
Mimi sasa namiminwa. Are we ready for this?
Na je, tuko tayari kwa ajili ya hilo?
To be poured out, not to keep back.
Kumiminwa, sio kubakia navyo.
And it touches our time also.
Na inagusa nyakati zetu pia.
Na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Umeka.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Amen.
Tafakari maneno haya
Amina.
Amen.
baadaye pia.
Amina.
Can I say that? Can you say that?
Je, mimi au wewe tunaweza kusema namna hii?
There's laid up for me a crown of righteousness.
Wamewekea taji kwa ajili yangu ya haki.
The time is short.
Muda ni mfupi.
We have a few years left
Tunayo miaka michache iliyobakia kwa neema ya Mungu, na kisha tutakufa.
by the grace of God, and then we will die. This body will die.
Na hebu kila mtu atakufa.
Our life on earth will finish.
Maisha yetu hapa duniani yatakwisha.
It will finish.
Yatakwisha.
You will die soon.
Wewe utakufa, muda sio mbali.
See you. Let us live for this.
Basi hebu tuishi namna hii.
Let us pray for this.
Hebu tuombee mambo kama haya.
Let us give for this.
Hebu tutoe kwa namna hiyo.
Paul says, having food and clothes, let us be content.
Paulo anasema tukiwa na nguo na chakula basi tunatosheka na kuridhika.
Why don't the people, the preachers of Mafanikio, preach this?
Kwa nini sasa wale watu wahubiri wanaohubiri mafanikio wasihubiri mstari huu?
Having food and food, let us be content.
Kwamba tukiwa na nguo na chakula basi na turidhike.
Hawapendi mstari huo, hawapendi, hawataki kabisa, hawataki. No one comes in but through Jesus Christ.
Hakuna mtu anayeweza kuingia ndani isipokuwa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
I cannot serve people
Siwezi kuwahudumia watu
with who I am.
kwa namna vile nilivyo.
I have to learn Jesus Christ in all things.
Napaswa kujifunza Yesu Kristo.
And I am glad when God rebukes me,
Na mimi nina furaha Bwana anaponikemea mimi,
when he shows me, that's you.
anaponionyesha mimi kwamba hivi ndivyo ulivyo, ndiyo hatua zako.
That's your reaction. Change.
Badilika sasa.
Amina.
Change.
Badilika.
Amen.
Mwenye uvumilivu na neema na rehema. Change, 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 change.
Badilika, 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 badilika.
How do I change?
Nabadilikaje mimi?
Not by looking for change.
Sio kuangalia mabadiliko.
Kutafuta mabadiliko. Don't worry.
Usijali.
Usijisumbue. God has arranged life
Mungu amepanga maisha kwa ajili yako wewe na mimi, ambayo lakini changamoto zitakuja.
for you and me. The challenges come. Si ndio? We have to choose Christ or myself.
Tunapaswa kuchagua, kumchagua Kristo au kujichagua mwenyewe.
Unaelewa? This is the choice.
Hiyo ndio uchaguzi.
In Ephesians chapter 4,
Katika Waefeso sura ya 4
it says that Jesus Christ rose.
inasema kwamba Yesu Kristo alipaa, aliinuliwa,
He rose.
alifufuka,
Okay, he rose. Alipanda?
alipaa.
Alipaa. He led captivity captive.
Na sorry, let me check
That's Ephesians 4.
Sura ya Efeso sura ya 4,
And gave gifts unto men.
na akatoa vipawa kwa watu.
You know the verse now.
Sura ya 4 Efeso.
Ephesians 4.
Efeso sura ya 4.
We'll read from verse 11.
Tutasoma kuanzia mstari wa 11.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Basi, don't read anymore.
Basi usisome tena zaidi pale.
Why did he give these ministries?
Kwa nini sasa alitoa huduma hizi Yesu?
All these ministries.
Huduma hizi zote kwa nini alitoa?
Why did he give them? Including the evangelist.
Ikichanganywa pamoja na mwinjilisti.
Well, he tells us. We will now read.
Na anatuambia hapa na tutasoma sasa.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. All ministries are given for this purpose.
Huduma zote hizo imetolewa kwa ajili ya kusudi hilo.
And this purpose is being destroyed today around the world.
Lakini sasa kusudi hilo sasa huko duniani linaharibika,
The strongest movement,
ule uamsho mkubwa sana wenye nguvu,
the newest Christian fashion or emphasis
ule upya wa Ukristo mpya na fashion mpya ya Kikristo
is community projects
yenyewe inalenga sana katika miradi ya jamii.
kwa ajili ya wasioamini. Elimu, education, food, health. And they are turning our young people, young Christians, into social activists.
Na sasa kutokana na hiyo wanawabadilisha vijana, wanakuwa katika mambo yenye
Yeah, ujamii, society.
mambo ya kijamii, mambo ya kijamii katika jamii.
Not to do with the church.
Hawashughuliki sana na mambo ya kanisani.
There's a new definition of love.
Kuna tafsiri tofauti ya maisha.
No, there's a new definition of love.
Love.
Maana la upendo wamebadilisha. Mungu ni pendo. Lakini kwa msingi wamebadilisha. Love is helping people in the community.
Badala yake wao wanasema upendo ni kuwasaidia watu katika jamii.
That is the big thing today.
Haya ndio mambo makubwa katika nyakati na inaingia, inakuja ndiyo.
And it's coming here. It's coming here. And young people are not being taught Christ.
Na vijana Na vijana hawajifunzi, hawafundishwi juu ya Yesu,
They are not being taught the greatness of this salvation.
wala hawafundishwi juu ya ukuu wa wokovu wetu,
They are not being taught sanctification.
wala hawafundishwi juu ya kufanywa upya,
Sanctification, utukaswa.
kutakaswa, kufanywa upya.
And some preachers and other people in Dar es Salaam,
Na baadhi ya wahubiri wengine pale Dar es Salaam wanalalamika sasa,
they are complaining or they are worried, concerned.
na kwamba wanahofia, wanatia shida,
They say many of our young people are in bondage to uzinzi.
wanalalamika, wanasema vijana wetu wengi sasa wako katika vifungo vya uzinzi.
Hamna vifungo vya uzinzi. Ni uamuzi. Ni uamuzi. You choose. You choose to sin.
Unachagua kutenda dhambi.
The pastor, I wrote to him.
Mchungaji yule nilimwandikia,
What is being preached today?
kitu gani siku hizi kinahubiriwa?
Of course it is possible to sin.
Kwa vyovyote inawezekana mtu akatenda dhambi vizuri, lakini kitu kipi kipya
But what is new? Wengi, wengi wanaanguka dhambini. How is this?
inakuwaje sasa?
It is because what is being preached.
Ni kwa sababu ya yale mafundisho wanayofundishwa.
And the Bible says, the end will not come
Na Biblia inasema mwisho hautafika mpaka kuwe na anguko.
until there is a falling away. And for me, what is happening in this generation around the world is a sign of the last days.
Na kwangu mimi kitu kinachotokea katika kizazi hiki ulimwengu mzima ni alama kamili ya siku za mwisho.
These things that Paul wrote about can happen in every generation.
Mambo haya ambayo Paulo aliandika yanaweza kutokea katika kizazi chochote,
But this time, it's happening worldwide.
lakini muda huu inatokea katika ulimwengu mzima kwa sababu ya mambo ya
Because of the internet,
Ya mtandao.
internet, ya mtandao
mtandao and technology.
na teknolojia.
One mind, nia moja ulimwenguni.
Teknolojia inaeleza juu ya nia moja,
And big churches, they are attracting young people
na makanisa yale makubwa makubwa wanawavutia
with kind of music from the world.
vijana na aina fulani ya miziki inayopigwa duniani.
They have a band.
Wanakuwa na libendi na kisha wanakusanya vijana wa kuabudu,
They call it a worship group. And sometimes you cannot tell the difference.
na wakati mwingine wanapoabudu huwezi kuona tofauti jinsi ambavyo muziki huo unavyopigwa duniani na hata kanisani unavyopigwa unakuwa sawa tu vile vile.
What's happening in the world and what they have brought in the church. And in a way, I think modern Christians
Na kwa namna fulani na nafikiri kwamba Wakristo wa kisasa wanawachukia vijana.
hate young people. They hate young people.
Wanawachukia vijana.
Why do I say this?
Kwa nini nasema hivi?
Because in Proverbs,
Kwa sababu katika Mithali
it says, the parent who doesn't correct his child properly,
inasema kwamba mzazi asiyemsahihisha au mfundisha mwanaye vizuri, basi anamchukia mwanaye.
he hates his child. Unaelewa? If you do not correct him,
Kama wewe humfundishi vizuri mwanao,
sometimes maybe severely, when he's a child,
kama wakati mwingine inaweza kuwa yale mafundisho yakamuumiza yule mtoto, lakini Biblia inasema kama umfundishi, umtengenezi, unamchukia na
the Bible says you hate him. You are preparing him to go away and leave the way of God.
unamwandaa aende nje akaiache njia ya Mungu.
And that's what's happening today.
Na hicho ndicho kinachotokea leo.
Big churches want to attract young people.
Makanisa makubwa wanataka kuwavutia vijana na kisha wanaligeuza kanisa lifanane kama tabia ya dunia, na hakuna masahihisho na ile
And they are turning the church into the culture of the world. And the correction and the direction of the gospel is not preached.
maelekezo ya Injili haifundishwi.
And that's why I say, spiritually, they hate young people.
Na ndio maana nasema katika kiroho wanawachukia vijana, lakini matokeo yake sasa
But the matokeo is that young people are ruling in the churches.
kwamba sasa vijana ndio kanisani wanaotawala,
The music is so loud you cannot hear your voice.
kwa sababu miziki inayopigwa kanisani mpaka masikio yanakuumiza, huwezi kusikia sauti zao.
Si ndio jamani? And the pastors
Na wale wachungaji hawana tena mamlaka ya kubadilisha hali ile ya vijana.
have no power to change it.
Preparing a generation,
Basi hapo
kizazi, to fall away.
unaandaa kizazi, unakiandaa kizazi ambacho kitaanguka.
All the ministry of the church.
Huduma zote za kanisani,
No. I'm looking. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Amen.
Amen.
The ministry of the church
huduma ya kanisa,
is that we all
ili kwamba sisi sote tuweze kukua katika utimilifu wa Yesu.
grow into the fullness of Christ. That is the purpose, according to the Word of God, of all ministry.
Hiyo ndiyo kusudi kulingana na neno la Mungu katika huduma zote,
That the Word should come
kwamba neno liweze kuja
by the Spirit of God from lives that are given to God, given to the Word of God,
kwa Roho wa Mungu kutoka katika maisha ambayo yamejitoa kwa Mungu, kwamba umetoa katika neno la Mungu, umejitoa katika maombi,
given to prayer, that each member of the church, kila mshirika,
ili kwamba kila mshirika
comes into the knowledge of the Son of God,
apate kufika katika ufahamu wa mwana wa Mungu, awe mtimilifu, mtu aliyetimilika
to a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ.
mpaka katika kipimo cha tabia ya Yesu Kristo.
This is the purpose of ministry.
Hiyo ndiyo kusudi la huduma,
Not to carry on in the same old way.
sio kuendelea katika maisha yale yale ya kila siku.
To come to church,
Kuja kanisani
to do the same things in the same way.
unafanya mambo yale yale kwa namna ile ile.
Kweli kabisa.
The ministry of the Word,
Huduma ya neno, huduma ya Roho,
the ministry of the Spirit, if we are walking with the Lord, changes us.
kama tunatembea na Mungu basi itatubadilisha sisi.
Amen.
I don't know how long I have been speaking.
What's the time now?
It is now 10 past 1.
10 past 1.
Sijui.
We break and then we come again.
Yes, translate. I don't know how long I've been speaking.
Kwa sababu sifahamu muda gani sasa hivi nimetumia kuongea, lakini nafikiri nimeongea kirefu.
But I think it has been long.
Nafikiri basi tuishie pale,
So let us stop there.
Amen.
tupumzike kidogo.
Amen.